Hi, good morning. Karibu kwenye channel yangu hii ya Haika Dismas. Please usisahau kusubscribe hapo chini. Na pia kuandika comment yako unataka niandae video za aina gani zaidi. Siku ya actually ni wiki moja iliyopita nilitembelea soko la Kariakoo, but I was so busy nikajisahau kuupload these part ambazo za Kariakoo. Najua watu wengi sana wanapenda kuona experience ya Kariakoo ilivyo. Kariakoo ni soko ambalo liko Dar es Salaam, Tanzania, liko katikati ya mji kabisa. Ni sehemu ambayo panauzwa bidhaa nyingi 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 kutoka nchi tofauti. Kuna maduka ya kutoka yanaagiza bidhaa kutoka Dubai, yanaagiza bidhaa kutoka Uturuki, actually kila kitu. But today nilikuwa nimeenda kutembelea sehemu ambayo inauza bidhaa za nguo na viatu. Soko limegawanyika kwa kuna pati nyingi nyingi sana. Kwa kama unataka nikatembelee aina yote ya bidhaa ambayo unataka, unaweza kucomment hapo, sema nataka nikatembelee maduka labda ya vyombo, maduka ya anything. So I'm gonna do for you kwa sababu umesubscribe hapa kwenye channel yangu. So let's go and see au safari yangu ilivyokuwa. Kama utakuwa na maswali yote unaweza ukanitumia DM au kaniandikia ujumbe hata kwenye comment now na nita reply. Karibu sana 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 sana. So let's go.
So darlings, huku ndio Kariakoo. Hii ni mida ya saa 4 asubuhi, ndio soko kabisa limefunguliwa funguliwa hapo. Ndio nimefika na niko na bodaboda wangu. Kama kawaida ukiingia Kariakoo lazima uingie na mtu ambaye na bodaboda, huwezi kuingia na gari huku. Of course itakuwa ni changamoto, you can, but ni changamoto sana sana. Huu ndio muonekano wa juu wa soko la Kariakoo. Here's me nikiwapa hai kidogo, maana nishatembea humo, nimechoka, sina hamu kwa kweli. Anyway, hapo ndo nimeanza tu nishachoka. But Kariakoo pana chocha of course, ni sehemu ambayo unaingia unapotea, hujui utoke wapi. And anyway, thank you guys for coming here and let me show you bidhaa ambazo nimeweza kwenda kupitia. Of course, bidhaa za wanawake huwa sijaanza kuuza viatu, but I just go to kuangalia price ambayo kwenye maduka ni wanauza bei gani viatu vizuri ambavyo ni quality.
Ni shilingi ngapi viatu?
Viatu vya watoto kama vile ilivyo msimu wa sikukuu, kwa nilisema ngoja ni check kwa ajili ya bidhaa za watoto, kwa sababu kuna watu wengi wa mkoani walikuwa wanahitaji bidhaa
Hamna shida, nakata sauti sijali, wewe endelea kuongea. Bei zake zinaendaje?
Kuna
kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya sikukuu.
bei ya jumla 20,000.
Kwa hiyo nilipitia kuangalia gharama za viatu vya watoto na
Lazima
Anataka
kuwaonesha.
anavaa size gani?
Kwa hiyo viatu vinaonekana ni vizuri na bei zake ni nzuri sana sana sana. Bei nilikuwa naambiwa kama 20,000 I think. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bei viatu vinauzwa bei gani kwa madukani na bei ya Kariakoo ndani ni shilingi ngapi. Okay, anyway, I just napenda pochi, so nilisema nitembelee duka la mapochi. Of course pia HM Fashion tunauza pochi za kike.
Kubwa kabisa inauzwa bei
So ni vizuri ukatembelea ukaona bei ambayo iko sokoni, bei ya jumla, ili hata unapoagiza bidhaa zako zisitofautiane bei.
Kuanzia bei zimekataliwa 38, 45, 45.
So hizo ni mapochi ambayo nimeenda kuyatembelea, ni mapochi mazuri, quality, Prada kama zinavyoonekana, rangi tofauti tofauti unazipata kwa bei rahisi sana. I don't remember the price ya jumla hapo, nahisi niliambiwa kama actually sidhani kama inazidi 40,000, 38, something like that. But ni bei ambazo ni nzuri. Mimi nilichukua pochi tu ya kwangu mwenyewe and ni pia nimeagiza mzigo huo.
Unaitwa nani? Ndio.
Kwa hiyo you guys mnaweza mkaa subiri, after one month tunaweza tukawa tuna mzigo wetu wa pochi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kujua bei ambayo zipo madukani ni bei gani. But jamani, kuna bidhaa nzuri kwa ambao unahitaji kwa bei ya jumla unazipata na unaweza ukauza vizuri kwa faida ya shilingi 20,000 kwa kila pochi moja unaweza ukaipata. Ni wewe tu ni namna gani ya kuweza kutarget wateja na kuchagua kitu ambacho chenye ubora na quality nzuri. So baada ya kutembelea ile duka la pochi, nilienda kwenye duka la viatu vya kiume, this rubber sneaker. So we just visiting there, nikaangalia raba ambazo zina trend na nini bei zake. Yeah, ukiwa mfanya biashara unabidi uangalie bei za wenzako, na pia huwezi ukauza cha kwako tu, unaweza ukauza na vya wenzio. So this is how we do in business, tunashirikiana na tunaangalia bidhaa zilizo zenye ubora, na ili hata ukiwa na mteja wako una uhakika na kile kitu ambacho unamuuzia. So huku ni duka la viatu and this is how. Anyway, kwa wale ambao wanapenda kuanza biashara, you see wauzaji ni watu ambao wako friendly, unaweza ukaenda ukawasiliana nao tu wakakuelekeza ni namna gani unaweza ukawauzia bidhaa zao kupitia njia ya mitandao.
Then kwa sababu watu wengi sana wanaona kwenda Kariakoo, basi you can take this opportunity kama unavyoona, I can talk this, naweza kuongea na muuzaji wa duka lolote lile na akanielewa tu, nikamwambia I need to record this to share in my vlog, anaelewa. Nahitaji kuuza bidhaa zenu, wanakuelewa, yani like they can sponsor you without even kuwa na pesa yoyote. So mi napendelea bidhaa za kiume, kwa lazima nitembelee maduka ya bidhaa za kiume. Anyway, I'm just go there, nilikuwa nahitaji kuona magauni ya kike. Okay, magauni ya kike, nitembelea maduka yenye magauni ya kike. Jamani, the price is very down. Mimi mwenyewe sikuwa nategemea bei ambayo unaweza kununua gauni hapa Kariakoo. Ni bei ambayo ni cheap sana mpaka 15,000, then unaweza kununua gauni lizuri tu na then ukaliuza kwa shilingi 40,000. Kwa bei ni nzuri sana Kariakoo. Ni wewe unahitaji muda wako wa kutembelea ili upate kitu kizuri. Wafanya biashara wengi huko Kariakoo hawajui hata Instagram ni kitu gani, sijui nini.
Hi, we just had
So you can use this opportunity kwa wale ambao mnafikiria kuanza biashara.
nimefika huku bado mtaani, nimepata pa kupumzika, so
Unaweza kuangalia kwenye video yangu iliyopita namna gani ambavyo unaweza ukaanza biashara kupitia soko la Kariakoo.
yeah, and
Nimetoa tips hapo chache na namna gani unavyoweza ku maintain. And here is me saying hi to you.
here we go. Here in
Yeah, nilikuwa nimechoka, nilipata sehemu ya kupumzika. Actually hapa nahisi nimeshamaliza lisali moja na zaidi Kariakoo. Of course kuna nguo nzuri za kiume, quality t-shirt nzuri, pullover nzuri za kutosha. Unaweza ukapata kila kitu jamani, kila aina ya nguo unaipata Kariakoo, asikudanganye mtu, kwa bei nzuri kabisa kabisa. Then let me get back to wale ambao wanahitaji kuanzisha biashara kupitia soko la Kariakoo. Jamani, unaweza ukafanya hivi pia ukiwa huna mtaji kabisa. Niwe na muda wako na simu yako, unaenda kuongea na muuzaji duka yote, uwe tu unamuuzia bidhaa halali. Anyways, today nilikuwa nimepania niweze kuonja haya maji yanaitwa Katoro, I think. Yes. Katoro, something like that. Yanauza shilingi 100 jamani. Okay, nilikuwa natamani tu nilivyoyaona, lakini jua la joto kayanywa jamani wewe.
Asante.
But after that nilisikia tumbo likaanza kuvuruga vuruga. Anyway, na ni maji ya bomba tumeshazoea karibu kwetu. Anyway, hii hapa ni mimi nilikuwa naenda naondoka na boda boda yangu. Tumeondoka Kariakoo after a long day. Actually nilitumia masaa 2 tu kuzunguka huku kwa sababu order zilikuwa ni chache na tulikuwa tushazitoa. So nikaondoka and here is me kwenye boda boda.
So here we go. Nimefika kwenye shop yangu.
So hii ndo dukani kwetu HM Fashion.
Hapo nimekuwa.
Nimefika dukani and of course, yeah, ndo kama hivi dukani kwetu ni hapa and yes, sikuwa sijapanga vitu, nilitoka tu mbio mbio, nilifungua na kutoka, but here you go.
Anyway, the shop is not well arranged, but hapa ndo dukani, dukani, dukani yetu. Of course, for the day, I just got Venus fill me up.
And as kilichopatikana Kariakoo ni hivi kama hivyo. Kidole changu kiliumia, kucha yangu ilikanyagwa. I say, I say, I say, I say.
Anyway, I ordered this food, so we eat.